Mvua zimeanza kunyesha, naona watu wameshaanza kulima mashamba. Tuzitumie mvua hizi vizuri. Serikali inathamini kilimo. Kuna zana za kilimo zimeletwa na serikali hapo, matrekta, power tillers na vifaa vingine ambavyo vinakodishwa pale kwa gharama nafuu. Hebu tujitahidi tufanye kilimo cha kisasa, lakini tujikite zaidi kwenye kilimo cha mazao ya chakula. Tunduru tunajikita sana kwenye kilimo cha ufuta, kwenye kilimo cha mbaazi, kwenye kilimo cha korosho. Tunasahau swala la mazao ya chakula na mboga mboga. Tunao ardhi nzuri sana na kubwa sana yenye rutuba ambayo inaotesha mahindi, inaotesha mpunga, inaotesha alizeti, inaotesha mtama, eh? Lakini tunayo maeneo ya mabondeni, tunazo skimu za umwagiliaji kwa ajili ya kilimo cha mboga mboga. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi wa wilaya ya Tunduru, hebu tuanze kujishughulisha sasa na kilimo cha chakula. Mahindi ukienda kwenye wilaya zingine kama Madaba, ukienda wilaya ya Songea, kwa maana halmashauri ya Madaba ambayo iko wilaya ya Songea, ukienda mkoa wa Njombe kule, ukienda Mbeya, ukienda Songwe, uende Rukwa mpaka Katavi, mahindi kule wanatumia kama zao la biashara. Watu wanalima mahindi kwa kiwango kikubwa, wanaweka chakula, hifadhi ya chakula, ile ziada wanaitumia kama zao la biashara kwenye mahindi, mpunga na mazao mengine. Kwa hata sisi wananchi wa wilaya ya Tunduru tayari tunayo fursa ya kuanza kutumia hayo mazao ya chakula kama sehemu ya kujiongezea kipato. Juzi niligawa mbegu pale Dalfo za mpunga na bado kuna mbegu nyingine zinakuja. Kwa hiyo tusisite kuanza kulima kilimo cha mazao ya chakula. Amezungumza OCD hapa kuhusiana na masuala ya amani na utulivu, na mimi nakazia pale alipozungumza. Tusichukue sheria mkononi, tusichukue sheria mkononi. Ukiona mtu ni mhalifu au anataka kufanya uhalifu, toa taarifa kwa serikali. Tunao watendaji wa kitongoji, tunao watendaji katika ngazi ya kijiji na kata, wale tuna mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji. Kisha toa taarifa, watatuletea sisi, tutakuja kuchukua hatua. Kwa hiyo wananchi, tusichukue sheria mkononi.